Mahaba sio ndani tu, hadi nje kwenye football. Hawa ni mke na mume na mashabiki kabisa wa Yanga. Bwana, nilipata taarifa kwamba bwana ulikuwa Simba. Ilikuwaje kwa ama? Kweli kabisa umewastahili na Simba wenzako kweli?
Ndio nimewasaliti kwa sababu wanakuambia fata sehemu yenye furaha. Uweze ukawa sehemu yenye nini, yenye majonzi, wakati furaha unaiona ilipo.
Sasa nini kilikusukuma kabisa uje Yanga? Ni ubingwa wa msimu au umehamia kipindi gani?
Hapana, sio bingwa msimu huu wala sio kwamba eti kwa sababu ameshinda mwaka huu ndio mimi nimeenda Yanga. Hapana, nimependa tu mwenyewe kwa mapenzi yangu, sijalazimishwa na mtu, sijashinikizwa na mtu, ila tu moyo wangu tu umeamua kuiweka upande wa pili. Alihama kakaangu Manara, sembuse mimi. Yes, kama Manara aliweza kwa basi na mimi nimehama, ila sijashinikizwa na mume wangu, sijashinikizwa na mwanachama, ila mwenyewe kwa mapenzi yangu nimeamua kuhamia Yanga. Naipenda Yanga na
Mbona anasema mume wako alikupa hela kidogo?
ha wapi? Muulize mwenyewe atasikia. Sijakula hata mia yake na wala sijui mia yake. Kwanza mwenyewe alivyokuja amekuta mimi nipo Yanga alishangaa.
Kabisa.
Karudi nyumbani kakuta mimi nishaenda kwenye tawi la Yanga kujiandikisha mwenyewe na kuongea na viongozi wangu. Yeye akapiga alivyokuja, kapigiwa simu kaambiwa, kwanza alikataa halibisha.
Tunaongea na mimi njoo hapa.
Baadaye akaja akaamini kweli. Na siku alinikuta nimevaa jezi mwenyewe kwa mapenzi yangu mwenyewe, sijalazimishwa, sijafanya. Naipenda Yanga, naipenda tena sana kama nampenda mamangu mzazi.
Burudani. Bwana, nilikuwa naongea naye hapa, alikuwepo Simba akahama, ameamua kuja Yanga. Kwanza nianze sababu ni mwanamke mwenzako. Unafikiri kwa sababu ya ubingwa msimu huu ndio maana amehama? Au Yanga mna nini?
Hapa
Au mnaonga mashabiki mnaleta?
hatujawahi kuonga na hatuna haja ya kuonga. Unajua ukikipenda kitu, yani ulazimishwi na mtu. Unaamua kwa ridhaa yako, unabadilika, unaenda yani tupo kama kinyonga bila kulazimishwa.
Bila kulazimishwa.
Yupo analazimishwa bwana eti njoo huku Yanga. Hatuvuti watu mashati, hatuwafuati watu majumbani, bwana tunakuomba uje Yanga. Ni wenyewe ridhaa yako, moyo ndio unaokusukuma wewe kwenda sehemu fulani kwa moyo wako, sio kwamba mtu amekusukuma wewe, nenda bwana huko. Hapana, yani ni moyo wa mtu bwana. Mimi nimelizia kuwa Yanga, naipenda Yanga, na ukiangalia sana chimbuko zetu, wazazi wetu, unakuta mi Yanga. Hata mzee akikwambia mi Yanga, wewe unaenda wapi? Si utaenda huko huko.
Sawa, we nyumbani wote ni Yanga.
Mi binafsi nyumbani bi mkubwa Yanga, mzee Yanga, kiufupi. Ila wenzangu wale ndio waliobadilika sasa hivi, wale ndio wameenda ukolokoloni kama watu wawili.
Ukolokolo ndo wapi?
Simba. Simba. Simba Makolo.
Simba.
Nyinyi mna jambo nyinyi wananchi bwana.
Simba unajua nini? Huyu dada bwana, yani Manara alivyohama. Ndio huyu mwenyewe kwenye tawi letu tunamuita Manara, mdogo wake Manara. Manara alivyohama na huyu naye akahama. Kwa maana hiyo Manara sisi
Nyi kwanza mnatokea tawi gani?
Sabasaba kwa Mpili Kizinga.
Sabasaba. Kwa mzee Mpili.
Sio kwa mzee Mpili. Sabasaba kwa Mpili Kizinga. Mzee Mpili anakaa shamba huko.
Okay. Na kashamba kule.
Kuna kina mzee Mpili wawili. Kuna wa Rufiji na kuna mzee Mpili wa Sabasaba. Kwa hiyo wote ni Yanga tuseme.
Kwa wajanja.
Kwa wajanja. Kwa hiyo wote ukiangalia, ingawa Mungu amrehemu, amlaze mahali pema peponi, wa Sabasaba tayari kashatangulia kwa Mungu. Ila kiukweli hapa tuko Kizinga Sabasaba hapa kwa mzee Mpili. Ila tunasema tawi letu leo tunalizindua. Mambo ni buruburua.
Buruburu.
Yani bam bam.
Bwana, nataka nirudi kwa mdogo wake maana kwanza kwa mume.
Mimi naitwa
Wewe ulikuwepo Yanga toka msimu gani?
Da, mi Yanga kitambo kamkubwa yani, mi kitambo.
Kitambo sana.
Alafu mimi unavyojua kwenye familia yetu yani, mi si kwa vile baba mi kwetu ni wa pili.
Wewe anasema ni ya kweli? Kutoka kitambo.
Ndio maana baba mama Simba. Lakini mimi kwa baba wa kiume ndio mimi wa kwanza, yani mimi wa kiumeni. Kwa mimi Yanga ni toka nimezaliwa. Unavyonijua.
Unajisikia rasa kukaa Yanga. Naomba kaa hapa kidogo ili tukae kwenye kamera vizuri. Sogeleana kidogo.
najisikia raha tena raha iliyopitiliza. Mimi kama Jennifer aka msaliti mdogo wake na Manara nipo burudani.
Maana ndo wanasema msaliti.
AKA mimi naitwa Jennifer mdogo wake na Manara aka msaliti. Yaani kokote mnakoenda mwambieni Manara mdogo wako yupo Sabasaba. Kahachwa na baba hako. Yupo hapo.
Akija tunampeleka.
Fresh tu.
Sawa, siku akisema urudi Simba.
Ha wapi? Haiwezekani kabisa.
Umeona ule usajili wa Simba?
Yaani usajili wa mtoto wanachukua timu ya maji maji sijui kuna usajili pale?
Yupo yule wa Ghana yule.
Ah wapi?
Usajili gani? Usajili wa yani
Umemwona Okrah?
Okra unasikiliza.
Bwana yule anaitwa Oprah, sio Okra, anaitwa Oprah.
Jina mbona jina jipya hiyo?
Tunakwambiaje? Usajili wa kwetu sisi, wao walisema watasimamisha dunia na Afrika Mashariki.
Alafu sisi wakatuambia, oh, mnasajili sijui usiku, sijui mnamatambulisha watu usiku. Asikilizie ile ya Aziz Ki. Vyuo vilipatikana ngapi? Saa 9 za usiku na dakika 10.
Wananchi hamlali.
Wananchi hatulali.
Nikupe za ndani.
Watu tunalalaje?
Nikupe za ndani. Za ndani. Siku ya mwananchi tunamtambulisha Msuva. Simon Hepgod Msuva.
Za ndani.
Ndani.
Kosi la
Alafu wao wanajidanganya wao.
Ngoja tusikize kikosi kwanza.
Ya tarehe 13.
Subiri, wao wanajidanganya, oh, timu imeondoka na Msuva, oh, timu imeondoka na ambulensi, sijui nini, alafu wanajidanganya wameenda Misri.
Hela timu imeshinda kwenye pre-season, wenzenu wako Misri.
Nikwambia subiri, subiri. Msimu wa mwaka huu hela iliyoingia shilingi ngapi? Na wao kwa msimu wa miaka 4 wamechukua makombe
Malizia kwa Aziz Ki.
We.
Ishi, mzigo
GSM, yani kwa Aziz Ki, kwa GSM alivyomsajili ili Mo sasa hivi ilibidi kwenye TikTok, jamani nimemsajili Aziz Ki. Jamani sijui mamilioni mangapi? Sijui. Mo katulia. Mo sasa hivi anaamua kujitoa, anajua.
Shilingi
Bosi katia mzigo wa maana.
Kaacha timu, bosi kakimbia, kaacha timu, katelekeza timu bosi.
Bosi katia mzigo wa maana.
Bosi katelekeza timu, bosi Mo katelekeza timu.
Kwanza unaona ile jezi yao walioondoka nayo?
Kakimbia kakaa kimya.
Hapa imeandikwa Mbet, Mbet ile.
Mbet hapa.
Alafu kwa ndani kuna nini ile?
Sasa kuna bado nembo SportPesa inaonekana.
Sport Pesa. Alafu kuna wadhamini wako na
Umejuaje Wata print nyingine.
Tuna macho blaza.
tunasemaje? Wamnaniliu wamlipe Sport Pesa kwa sababu namba yake bado inafanya kazi.
Bado inaonekana. Ila wamekuja na rangi ya tina.
Wamlipe Sport Pesa. Haiwezekani waweke naniliwe mbeti sijui naniliu huku tunaita beti, tuna beti tu huku akina beti.
Sawa, nataka tuanze hapa kwanza. Mmemsajili yule wa kutoka Ulaya.
Bigirimana.
Bigirimana ambaye wanasema kwamba amekaa Ulaya muda mrefu, alikuwa hachezi, labda hawezi kuwafaa.
Ndio.
Unasemaje mwananchi?
Anatufaa kwa 100% kwa sababu tumemsajili sisi wananchi. Na mara nyingi sana nataka nikukumbushe kauli moja kwamba usajili wetu ndani ya miaka miwili hii, yani kuanzia mwaka huu na mwaka unaokuja, tusipofanya masiala kwamba tutalileta kombe la klabu bingwa katika nchi ya Tanzania.
Kombe gani?
Tunafanya klabu bingwa tunalileta Tanzania.
Yaani kwa hiyo ligi kuu ni kama mshamaliza.
Ligi kuu sasa sisi hapa kwamba tunachukua mara 28, mara 28 tunachukua.
Hakuna kushindana nini?
Ina maana tuna ueneji na ligi kuu.
Wao wenzenu walikuwa wamelala au?
Timu yetu kubwa. Wenzetu usizungumze na mimi kwa sababu swala la wenzetu leo ukiuliza hata hii Mbagala tawi la kwanza hapa kufunguliwa ndio ile unasikia hapo Yanga Afrika. Wao wanauza vitanda vibovu hapo nyuma hapo.
Mwandishi wa habari.
Umesikia bwana? Kwa swala la wenzetu mimi usiniambie. Mimi mwenzangu sasa hivi nataka nizungumze na mimi vita. Umenifahamu? Tunafanana mpaka rangi za jezi zetu. Umenifahamu tayari? Hao ndio watu wa kuzungumza nao mimi. Lakini ukilizungumza swala la mwenzetu, mwenzetu nani? Wewe hivyo unavyojua wewe mwenzangu mimi ni nani?
Si Simba?
Mwenzangu mimi nani? Mwenzangu mke wangu, Simba mtani wangu tu.
Mwaka jana uchaguzi wa mwaka, nani usajili wa mwaka jana wasema wamesajili bendi ya Kongo, bendi ya Kongo ndio imetuletea makombe haya. Bendi ya Kongo hayo imetuletea akina Bangala na MVP mpaka tumempata kwa nani, kwa timu ya bendi hiyo ya Kongo, bendi ya Kongo hiyo.
Akina Bangala.
Sasa ya mwaka huu tumemixa bendi ya Kongo, ukienda Burundi, ukienda Ivory Coast, sijui Uganda, yani kila sehemu tumechanganya ili mziki ujue unoge vizuri.
Na Uganda. Sebene. Sebene.
Alafu huyo Bigirimana wanaosema mzee huyo tarehe 13 mwezi wa 8 unakuja.
Ngao ya
Sio mbali, sio mbali, alafu wataona shughuli yao.
It's not a game, it's a rich thing.